Naam, hatimaye maadhimisho ya nne ya wiki ya huduma za fedha kitaifa kutoka kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya yameahirishwa, na hii ndiyo kufungwa rasmi kwa maadhimisho haya kwa mwaka huu 2024. Mgeni rasmi ni kamishna wa idara ya sekta ya uendelezaji wa sekta ya fedha kutoka Wizara ya Fedha, Dr. Charles Mwamwaja ameweza kuyafunga maadhimisho haya akielezea chimbuko hasa la maadhimisho haya. Lengo kuu ni kuendelea kutoa elimu ya fedha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili mwisho wa siku kuweza kujenga mfumo imara wa uendelezaji wa uchumi kutoka kwa mtu mmoja mmoja, kaya na taifa kwa ujumla. Mengi yameweza kusikika hapa kutokana na hayo, lakini kubwa ni kuweza kuwafikia Watanzania angalau kwa asilimia 80 ifikapo mwaka 2025. Lakini tujikumbushe kile ambacho ameweza kuzungumza kamishna wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha. Kikubwa ameweza kuzungumzia na kukumbushia kuhusiana na mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha nchini wa mwaka 2020 21, 2020 29 hadi 2030. Na katika hotuba yake amekuwa na haya kuzungumzia kuhusiana na mpango huu unaoendelea kila mwaka kwa kupitia maadhimisho haya kuendelea kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa elimu ya fedha hapa nchini. Huyu hapa.
Sasa katika mpango ule yapo mengi ambayo yametajwa, lakini moja ambalo limetajwa kipekee kabisa na kwa umuhimu ni hili ambalo linahusiana na elimu. Elimu ni jambo la msingi sana. Ndio maana hata vitabu vya dini vinatuelekeza, vinasema tumtafute huyo elimu na tumshike sana, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu bila kupata elimu na maarifa kwenye jambo hili, upo uwezekano mkubwa ukatofautiana na ile kauli mbiu tunayoitumia. Kauli mbiu yetu inasema elimu ya fedha ni msingi wa maendeleo ya nini? Ya kiuchumi. Sasa maana yake ni kwamba unapokosa hii elimu ya fedha, maana yake unakosa ile misingi muhimu sana ambayo inatakiwa ikusaidie katika kujikomboa kiuchumi.
Katika hotuba yake mgeni rasmi Dr. Mwamwaja akazungumzia lengo lao kuu la kuendelea kuacha alama kila yanapofanyika maadhimisho haya kokote kule yanakofanyika kila mkoa, na kikubwa zaidi kwa mkoa wa Mbeya ameweza kuzungumzia namna ambavyo wameweza kutengeneza mchakato wa kuacha flash 200 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata elimu ya fedha katika mkoa huu, lakini mikoa ya nyanda za juu kusini. Akizungumzia hilo amekuwa na haya.
Haya ambayo mmeyapata katika kipindi cha wiki nzima hapa Mbeya, tunaomba muweze kuwashirikisha na wengine kupitia njia mbalimbali. Nafahamu sasa hivi Watanzania wengi wana njia nzuri na bora sana za kuwasiliana. Wengi tuna vikundi vyetu, tuko kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko. Kwa hiyo tuwasaidie kuwaokoa wenzetu ambao pengine hawajapata hii fursa, na wao pia waweze kuelimika kwa yale ambayo sisi tumejifunza. Na kwa kuanzia, sisi Wizara ya Fedha na regulators, baadaye leo tutaandaa flash 200 ambazo tutazigawa kwa makundi mbalimbali, ambamo mle ndani kuna ujumbe na elimu mbalimbali kuhusiana na elimu ya fedha. Mle ndani kuna ujumbe wa masuala mbalimbali ya elimu ya fedha. Kwa hiyo tunaomba tutazigawa hizo flash kwa utaratibu maalum na tutahakikisha makundi mbalimbali yamefikiwa. Kama hauna flash, bado una nafasi uka download hiyo document halafu ukaisambaza ili watu wengi waweze kupata elimu hiyo. Na bahati nzuri hizo flash ni flash ambazo zina elimu ya fedha ambayo imeridhiwa kwa ubora na Wizara ya Fedha, na hakuna namna ambayo mtu anaweza akatempa ama akachezea hiyo flash. Kwa hiyo naomba ujumbe huo uwafikie. Maadhimisho haya ambayo tunaahirisha leo sio mwisho wa kutoa elimu, na ningependa ndugu zangu hili tuelewane vizuri sana. Bado tutaendelea Na kutumia njia mbalimbali katika kutoa elimu ya fedha. Na bahati nzuri wadau wote ambao tunashirikiana nao wako hapa Mbeya na wanapatikana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naomba muendelee kufuatilia, kuna vipindi, kuna social media, kuna magazeti, kuna vipeperushi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tusitoke hapa tukasema kwamba pengine baada ya maadhimisho haya fursa hii ya kutoa elimu inafungwa mpaka tena mwakani. Hapana. Utoaji wa elimu ya fedha ni endelevu. Utoaji wa elimu ya fedha kupitia maadhimisho tunafanya mara moja kwa mwaka, lakini bado tunatumia njia nyingine mbalimbali za kutoa elimu ya fedha kwa wananchi. Kwa hiyo naomba muendelee kufuatilia, na bahati nzuri Wizara ya Fedha na wadau mbalimbali wa sekta ya fedha imeteua watu ambao tunafanya nao kazi katika kila mkoa na kila halmashauri nchini. Kwa hiyo hata hapa Mbeya kwenye ofisi ya katibu tawala tunao waratibu ambao wanahusika na usimamizi wa masuala ya fedha. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme na washukuru tena. Tunashukuru kwa kutupokea vizuri, tunashukuru kwa namna ambavyo mmeshiriki, na hata baada ya tukio hili bado elimu ya fedha itaendelea kutolewa mpaka jioni kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. MC, nakushukuru sana, na naomba sasa niseme maadhimisho haya tumeahirisha, lakini niko tayari kwa ule ratiba na utaratibu ambao umesema umeandaliwa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kwa upande wake kamishna msaidizi Madam Janet Hiza, yeye katika salamu zake akizungumza katika kuahirisha maadhimisho haya mwaka huu, ameweza kukumbushia namna ambavyo wamepata mafanikio kupitia maadhimisho haya.
Wengi ni mashahidi, mmeona jinsi ambavyo tumepata mwitikio wa watu wengi ambao wamefanikiwa kufika katika viwanja hivi. Lakini si hivyo tu, tumekuwa na madarasa mahali hapa ambayo wamefundishwa makundi mbalimbali ya wananchi kutoka jiji la Mbeya. Lakini pia tulikuwa katika viwanja hivi na machifu, hata machifu wa mji huu wa Mbeya walikuwepo na wao wameweza kupata elimu ya fedha. Na pia tumepata nafasi ya kuzungumza na kuwafundisha watoto wetu wa shule ya msingi na shule ya sekondari. Malengo ya wiki hii ya huduma za fedha, moja ya lengo ni kujenga uelewa na weledi kwa umma juu ya matumizi sahihi ya huduma za fedha kama vile ndugu zetu wa TASI walivyotuonyesha, lakini pia kuleta ufanisi wa masoko ya fedha kupitia elimu ya fedha.
Wana Mbeya wanasema upijie ndaga. Asante sana kwa kuwa tumekuwa hapa Mbeya kwa juma zima tangu Oktoba 21 hadi Oktoba 26. Kikubwa tumekuwa tukishuhudia msimu huu kwa mwaka mwingine wa maadhimisho ya nne ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yakifanyika kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya. Hatuna la ziada la kuongeza, lakini kikubwa ni kuendelea kuacha alama kama ambavyo wamezungumza kamishna wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha pamoja na kamishna msaidizi wakielezea namna ya kuendelea kuacha alama ya elimu ya fedha ambao ndio msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Asante kwa crew nzima ambayo tumekuwa hapa tukijikita katika kuzalisha vipindi hivi maalum vya Wizara ya Fedha. Patrick Protas, Andrew Mhando na timu nzima, Diana Soka pamoja na CEO Anna Masawe. Hadi wakati mwingine katika msimu mwingine wa wiki ya fedha kitaifa. Kwa sasa nasema bye bye.